Niletee maji ya kunywa.
Sawa. Hii hapa.
Haya. Maria, umeendaje tena?
Naam.
Kujeni hapa.
Mm.
Maria,
Mm.
hii boma niliacha ikiwa na jana yangu wa Uria na Sola.
Mm.
Na wako hapa. Unaweza kuniambia haraka haraka waliendaje? Because nilikuacha hapa na mamako mkiwa hapa katika boma.
Mama ndiye alinimix akili zangu, so ikabidi tumeenda tukamvuruka kutoka kwa nyumba yake na wakaondoka. Vile Zora aliondoka, huyo brother vile alirudi akawa amemfuata, so kutoka waende sijai waona na nimepita wiki 2.
Na unajua mahali walienda?
Asiwezi jua mahali wanaenda,
Hiyo ndio kazi yenu hapa nyumbani. Kudanganya na mama yako, kufurusha, ati kurelax, kufanya nini? Kufukuza bibi ya kijana wangu mpendwa.
lakini si unanijua mimi siwezi.
Wapi mama yako?
Ako kwa nyumba huko.
Mwambie kuja hapa. Haraka sana.
Mama, mama unaitwa?
Unatakaje wewe? Ha? Ni nini?
Nimekuita uniambie Sola ayuko wapi saa hizi, bibi ya kijana wangu mpendwa. Mwenye alikuwa na bidii katika iboma, alikuwa na bidii kabisa. Ilikuwa msichana kutegemewa.
Huyo hata usiniulize mambo ya Zora sana.
Unataka nikuulize kuhusu nani?
Mimi hata hiyo inihusu.
Na kijana wako?
Sola nilikuwa nataka anisaidie mtoto. Baada ya miezi 6 ako tu hivyo. Mtu anakaa tu hivi, anakaa hivi. Mimi nilikuwa nadhania mchukua anakuja haraka haraka. Hiyo ndio tunaishi kuona. Eh? Sasa mtu anakaa hapo.
Nakwambia umekosea, umekosea.
Wasichana ni wengi, niliona aende kwao.
Wewe kwanza kabisa ukikuja katika iboma ulikaa na mimi miaka ngapi? 3 bila kunizalia hata mtoto mmoja. Unasikia? Lakini wewe huyu Sola na kijana wangu Aguro miezi 6 peke yake unafurusha hawa watu wakienda. Hata katika Biblia Sara, Abraham walikaa miaka ngapi? Na wakapeka mtoto baadaye.
Hiyo hata inihusu mimi. Usiniambie mambo kama hayo. Wacha aende, kama ni kuenda wacha aende.
Hapana, lazima kuwe mvumilivu.
Wacha aende. Kwani msichana anakaa hapa kufanya nini?
Utakuwa ukiishi, mimi sitakuwa nikiishi nikigombana kuhusu kijana wangu akioa, wewe unafurusha.
Ah, wacha aende.
Kijana wangu akioa, wewe unafurusha. Eh?
Wacha aende.
Haya. Maria.
Naam.
Njoni.
Nipo.
Sasa kijana wangu hayuko katika iboma.
Mm. Mm.
Bibi ya kijana yangu simuoni.
Mm.
Sola, Sola, Sola tegemeo kabisa la bibi ya kijana. Kuna baadhi ya maboma tunaangalia kwamba kuna mabibi wameolewa katika hiyo boma, lakini Sola ni wa kipekee kuolewa katika boma langu.
Mm.
Sola ni msichana wa kipekee kabisa. Nikimwangalia hivi, ng'ombe zangu angalia ziko pale. Hakuna hata mmoja ametoa pale, zikaangaliwa zikapewa za nyasi. Mbuzi zangu ziko pale chini zimefungiwa. Kama bibi yangu Sola angekuwa hapa, angefanya hiyo kazi asubuhi asubuhi na mapema. Kama unajua mahali wakina Sola, tafadhali nipeleke pale, nikaenda nikathibitisha, nikamwambia kwamba Sola yuko kwangu.
Huko nakujua, alinipeleka siku moja akiwa bado yuko.
Alikupeleka pale.
Mm.
Sasa itabidi tuende mpaka pale, nijue mahali akina Sola msichana bibi ya kijana wangu. Haya, twende.
Mama Zora, Mama Zora, niletee kiti. Hii pombe inaenda haraka aje hii pombe? Kwani hao watu wanatuchezea tu kabisa kabisa. Hata afadhali hii ya Mama Pima. Hii kitu nao
Huyo
kitu ukiitwa
Kwani wewe Baba Sora na tangu asubuhi kunywa, kulewa. Jamani mzee wangu, si ubadilike.
wewe fanya hivi,
Wenzako wamebadilika, wanafanya maendeleo, wanafanya wantu, wanaenda na wewe nao uko tu hapo kulewa.
nipikie chakula mimi nikule, nataka kuenda.
Badilika. Miaka zinasonga, badilika.
Nataka kuenda, niharakishie kidogo nitembee na kitu kwa tumbo.
Haya.
Hii hapa ni
Oh. Sisi hapa.
habari ya mchana baba.
Vizuri sana, karibuni.
Asante. Saa huyu ni baba yangu, then baba huyu ni baba Zora. Hapa niko kina Zora.
Oh.
Yeah. Mzee tumekuja kuona kwa ajili baba ndiye alikuwa anadaisha kuongea na wewe. Kuna issue ambayo ilitoka kidogo.
Karibu mzee.
Mimi katika boma langu niliacha Sola kama bibi ya kijana wangu.
Nasemaje?
Kijana wangu mpendwa kabisa wa Uria.
Nilipowacha katika boma langu, mimi kukuja nikapata hawako kabisa.
Mhm.
Nikasema, nikaambia msichana wangu Maria akanilete mpaka hapa, nikijua boma lako, nikajua kwamba hapa ndio Sola ametoka.
Mm. Mhm.
Wewe ndiye babake.
Mimi ndio mzazi.
Karibu, asante sana.
Mm.
Sasa vile
Unasema Sora ameenda wapi?
Sera, sasa mimi kutoka mahali nilikuwa nafanya kazi Mombasa, Kongowea, mimi kukuja nikapata hawako nyumbani na wamefurushwa na mama yao, mama bibi yangu.
Mm.
Sasa wakazi walifurushwa kidogo, mimi nikasema nifuatilie because Sola msichana wako ni msichana wa kipekee kabisa. Nilikuwa nampenda kwa kadhi.
Unaona mzee? Unaona mzee?
Nakusikia.
Mimi nataka kuona mtoto wangu. Mimi sitaki story ingine. Nakwambia dakika moja mbili. Mama Zora, Mama Zora, kuja.
Yo. Yo.
Kuna wageni hapa. Acha wakupee story yao.
Karibuni wageni.
Asante.
Jambo sana.
Asante.
Karibu kiti.
Utakuwa waraka kiasi.
Eh.
Kuna mambo ambayo ilitokea Sola, wewe ni wa Sola. Mimi ni kijana wangu alikuwa amemleta nyumbani kama bibi yake. Sasa katika harakati ya mimi kwenda kutafuta Mombasa, kukurudi katika boma langu kapata hawako.
Ehe.
Hawako kabisa. Mimi nilikuwa nampenda sana kijana wako.
Ati rudi hapo kidogo. Ati ukapata nani hayuko?
Sola hayuko na kijana wangu hawako. Hawako wote kabisa kaboma.
Ameenda wapi?
Wamefurushwa na bibi yangu huyu.
Sasa hivi unaongea sasa unasema msichana yangu hayuko kwako. Mzee.
Sola sijui mahali yako, nakuomba, nakuomba.
Mzee. Mzee, mimi
Sola sijui mahali yako, nakuomba,
Please.
najaribu kuuliza.
nakuomba.
Huyu ni baba yangu, hana makosa yoyote, maanake hakuwa.
Sola sijui mahali yako, lakini nitahakikisha nimekuja kwa upendo tumtafute haki.
Nakuuliza mtoto, msichana wangu alienda wapi? Msichana huyo kwa kipekee mwenye nategemea mbele nyuma ni yeye peke yake.
Najua ni wa kipekee, hata mimi nilikuwa nampenda, lakini hii mambo ya kufurushwa ndio imeniletea shida.
Mzee, nataka mtoto wangu. Nataka arudi akiwa mzima.
Nimekuja kwenye kefu kwa upendo.
Kijana wako alikuja hata njia yenye alimchukua kwa njia mbaya sana.
Nakuomba kwenye kefu, nakuomba kwenye kefu. Nitatafuta, tutatafuta, nitajaribu, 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 nitajaribu kabisa.
Nataka mtoto wangu kwa hii boma. Nataka uniletee mtoto wangu. Unasikia mzee? Mzee, unanisikia mzuri? Unanisikia mzuri wewe?
Nitajaribu sana. Nitajaribu.
Mtoto wangu anaweza toka aje kwa boma yako unaanza kuniambia ati oh.
Mimi nilikuwa nimeenda kidogo kukuja kupata hawako.
Mama Zora, Mama Zora, kuja kidogo, kuja kidogo, kuja
Lakini huyu mzee inakaa hana adabu. Eh?
Asio
Huyo mzee hana
kidogo.
mimi, ni bibi yangu alimfurusha.
adabu. Hiyo ni vitu anaweza kuja kuniambia vitu kama hivi.
Ah, naona mambo inaenda.
Liwe liwalo.
Oh, acha we, enda jikoni, enda kwanza jikoni.
Sitaki kusikia kitu yoyote. Nimekupea siku 2. Huyo mtoto arudi akiwa mzima.
Mzee, mzee, Ndio.
Asirudi kama ameumia mahali popote. Wewe unacheza mzee sana na watoto wa watu.
Fanya hivi. Unaona vile mama Sora amekasirika?
Eh?
Nimeona vile amekasirika.
Unasikianga wewe?
Unataka pia mimi nikasirike?
Wewe unajua uchungu ya mtoto wewe?
Sitaki ukasirike mzee.
Wacha nikose kumuona.
Itakuwa mbaya sana. Fanya hivi, we enda unitafutie msichana wangu.
Sisi ni wazee.
Kwa siku 2 nimekupea, nione mtoto hapa. Tafadhali.
Mimi nimekuja kwa upendo na kwa unyenyekevu. Nitathibitisha na kuhakikisha kwamba msichana wako amepatikana.
Nimekwambia mzee, niondokee. Tafuta msichana wangu, nataka kumuona hapa.
Hakuna lingine. Wacha nitafute msichana wako.
Mzee, nimekwambia
Acha tuende, acha tuende.
enda. Ati Sora, ati oh, Sora amepotea. Kwani Sora anapotea ni shilingi? Wewe. Wewe.